Karibu mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, ikiwa ni siku ya Jumatano Novemba 14, nikukaribishe katika dondozi za magazeti. Mimi ni Kasid Fulgence. Tukianza moja kwa moja na gazeti ambalo ninalo katika dawati langu la uchambuzi leo hii ni gazeti la Jamvi la Habari. Tukiliangazia gazeti hili moja kwa moja limebebwa na kichwa cha habari kinachozungumza sakata la korosho, mabilioni ya wakulima yanavyotafunwa. Zaidi ya bilioni 56 zilikusanywa na vyama vikuu vya ushirika mwaka jana. Vyama vikuu vya ushirika vina uwezo wa kuuza korosho kwenye soko la dunia moja kwa moja na kupata fedha nyingi, lakini pia linasema nusu ya fedha hizo ingetosha kujenga viwanda vikubwa vitano vya kubangua korosho. Ni habari ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Pia tunaonyeshwa hatua za uuzaji wa korosho. Hatua ya kwanza ikiwa ni mkulima wa korosho, vyama vya msingi vya wakulima vinavyotambulika kama AMCOS, na hatua inayofuata ni chama kikuu cha ushirika. Hatua nyingine ni bodi ya korosho, bodi ambayo inahusika na kutafuta masoko na kuratibu minada. Mnada ni hatua ambayo inafuata, na hatua nyingine ni mnunuzi wa korosho, na hatua ya mwisho kabisa ni soko la dunia. Mpenzi mtazamaji, habari nyingine ambayo tunakutana nayo katika gazeti hili ni kwamba tuna JPM ateta na Rostam Ikulu, mradi mkubwa wa maji wazinduliwa. Nikupe kwa uchache tu, nikupe kwa kifupi habari hii mpenzi mtazamaji. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa jana wameshiriki hafla ya kuweka jiwe la msingi mradi mkubwa wa maji Mwanga, Same na Korogwe. Ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine tunaambiwa MWAUWASA wapigwa msasa na IWA, namna ya utoaji huduma bora. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa tano. Kituo cha afya Nyangarama charudisha matumaini kwa wajawazito. Hii ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa nne. Lakini kwa wewe ambaye bado hujapata fursa, hapa kuna tangazo ambalo linakuhitaji wewe uweze kulisoma kupitia nakala yako kama unavyoliona gazeti la Jamvi la Habari linavyoonekana muonekano wake wa mbele. Tukiangazia ndani mwa gazeti hili la Jumatano Novemba 14 leo hii ni kwamba ukurasa wa pili unakutana na taarifa inayosema Mama Samia Suluhu aweka jiwe la msingi mradi wa maji wilaya tatu. Nyuma ya pazia wizi wa korosho. Nitakupa kwa kifupi sana habari hii mpenzi mtazamaji, ili uweze kujua nini ambacho unakwenda kukipata. Licha ya kuwa biashara ya zao la korosho kutajwa kuingiza fedha nyingi duniani, nyuma ya pazia imebainika kuwa faida hiyo haimfikii mkulima na badala yake huishia mikononi mwa matajiri au watu wachache, huku vyama vyao vikiwa havina msaada wowote kwa licha ya wao wenyewe kuingiza fedha nyingi kupitia zao hilo. Hapa kuna picha ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hapa kuna picha ya Mheshimiwa Rais JPM ambayo imebeba uzito wa habari hii kwako mpenzi mtazamaji. Tukiingia katika ukurasa wetu wa nne tunakutana na habari inayosema JPM atengeneza uchumi unaokuwa kwa uhakika. Rostam. Kituo cha afya Nyangarama charudisha matumaini kwa wajawazito. Hii ni habari ambayo tumekutana nayo katika ukurasa wa kwanza. Lakini tunakutana na habari nyingine inayosema mahindi tani 240 zilizotaifishwa zagaiwa kwa wanafunzi mkoa wa Songwe. MWAUWASA wapigwa msasa na IWA, namna ya utoaji huduma bora. Ni habari ambayo tumetoka kuiona katika ukurasa wa kwanza. Kaya 2500 hazina vyoo Mbarali. Hizi zote ni habari ambazo utazikuta katika ukurasa wa tano. RC Songwe atoa suluhu mgogoro wa uchimbaji madini. Wahasibu wa madini wapewa mafunzo ya mfumo wa kielektronic wa GEPG. Walemavu wa macho waomba kukumbukwa. Hii ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa sita, na tukiangazia katika ukurasa wa saba tunakutana na tahariri pamoja na uchambuzi. Mhariri anasema huu ni wakati wa kuchangamkia fursa ya korosho. Serikali ipo katika kipindi kizuri cha kuchangamkia biashara zao muhimu, hasa zao la korosho ndani na nje ya nchi. Hivyo ndivyo alivyozungumza mhariri.
Tukiachana na jarida la uchumi, tuangazie makala inayopatikana katika ukurasa wa kati wa gazeti hili la Jamvi la Habari. SIDO nguzo muhimu katika mapinduzi ya uchumi wa viwanda. Tukiachana na habari hii, mpenzi mtazamaji, tugeukie katika ukurasa wetu wa michezo ambao ni Jamvi la Habari Sports. Tunakutana na habari kuu inayosema Simba Yanga kukutana tena. Nikupe kwa ufupi tu habari hii inayosema michuano ya SportPesa Super Cup inayotarajia kuanza kutimua vumbi Januari 19 imeisogeza karibu mechi ya Simba na Yanga kufuatia kupangwa pamoja katika michuano hiyo inayoshirikisha timu kutoka Kenya, Tanzania, ambapo mshindi wa michuano hiyo atavaana na Everton ya England. Tuangazie habari nyingine za kimichezo. Tunakutana na habari inayosema Mourinho amestahili kufungwa Neville, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 20. Lakini tunakutana na habari nyingine inayosema Wasafi watozwa fine ya shilingi milioni 3, habari ambayo pia tutakutana nayo katika ukurasa wa 20. Serengeti wapaa kwenda Burundi. Kwa uchache na ufupi sana, mpenzi mtazamaji, kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Tanzania nchini ya umri wa miaka 23 kimeondoka jana asubuhi kwa ndege ya Air Tanzania kwenda Burundi ambako kesho itacheza na Burundi katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON Novemba mwaka huu nchini Misri. Tukifungua ukurasa wetu wa 23 tunakutana na habari za burudani. Rayvanny aandika ya moyoni kuhusu Basata. Katika michezo kimataifa, Mourinho atetea kipigo alichokipata kwa Man City. Dybala amuita Pogba Juventus. Kocha Real ajitetea. Katika ukurasa wa 21 tunakutana na taarifa inayosema TFF yazidi kuikomalia Yanga. TFF yawafungia viongozi Yanga. Mbao kushiriki michuano ya SportPesa. Habari nyingine tunaambiwa Simba yakutana na Yanga. Neville amkandia Mourinho. Na habari ya mwisho kukutangazia katika uchambuzi huu, mpenzi mtazamaji, Wasafi watozwa fine ya shilingi milioni 3 BASATA. Nikustakie tu utazamaji mwema na nikushukuru kwa kuungana nami katika dakika chache za uchambuzi wa gazeti hili, lakini usiache kupata nakala yako ya gazeti hili ikiwa imebeba muonekano huu upande wa mbele, lakini pia likiwa limebeba muonekano huu katika sports na burudani. Nikutakie tu utazamaji mwema na tukutane tena katika uchambuzi mwingine wa gazeti hili. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Usiache kusubscribe channel YouTube yetu ya Jamvi TV. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.